JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa JPS TV, wala niko pamoja tukupashe. Bana, siku ya leo ni siku ya majonzi kama unavyoona, nipo na wadada wanakwenda kuongelele kidogo, ambapo labda pengine inaweza kuwa imemsibu marehemu. Kama unavyoona tulikuwepo msibani na tulikuwa tunaelekea malaloni, lakini nikaona niwalete madada hawa waweze kutupatia ile kidogo kuhusiana na msiba, labda marehemu ni kitu gani ambacho kilimkumba mpaka akakutwa na mauti. Habari size dada?
Salamu.
Poleni kwanza kwa msiba.
Tushapoa.
Ningetaka kujua kwanza marehemu katika kijiji ambacho ulikuwa unaishi alikuwa nani kwako na ulikuwa unaishi naye vipi?
Katika kijiji?
Yeah.
Alikuwa ni mama tu wa kijiji, mshauri mzuri sana.
Mshauri mzuri sana.
Yeah.
Na watu wanatamani kujua labda ni kitu gani ambacho kimemsibu mpaka akakutwa na umauti.
Siwezi nikasema ni kitu gani maana imefika umauti ghafla tu.
Na marehemu mpaka kumbwe na umauti, labda pengine aliacha huku raiani hapa duniani ameacha watoto wangapi?
Ameacha watoto wanne.
Ameacha watoto wanne. Labda watoto labda pengine tungetaka kujua mmoja mpaka mwingine wana umri wa miaka mingapi?
Siwezi nikajua kiukweli.
Huwezi ukajua.
Yeah.
Lakini pengine tungetaka kujua alivyokutwa na umauti, maana tunasikia kwamba amekutwa na umauti alikuwepo hospitalini, na alikuwa na mme ama vipi?
Alikuwa na mume.
Alikuwa na mme. Asante sana. Habari sasa dada?
Salama.
Mnaendeleaje kwanza?
Tuko fresh.
Poleni kwanza na msiba.
Tushapoa.
Ningetaka kujua kwanza ile the first tumepata habari ya msiba, uliipokeaje kwanza habari?
Nilipokea na huzuni kwa maana ni mtu ambaye nilikuwa nazoeshana naye sana.
Labda pengine marehemu alikuwa ni mtu gani kwako?
Tuseme alikuwa kama dada kwangu.
Alikuwa ni kama dada kwako. Ni vitu gani ambavyo mlikuwa mkikaa chini mnajadiliana?
Ni vitu vingi sana.
Kama vipi?
Hii si mashauri tu, kunishauri.
Licha ya kuishi na wewe vizuri, labda pengine tungetaka tupate historia fupi hata kwa jamii ambapo labda pengine ilikuwa nyuma na nyinyi, tukiachana na urafiki wenu.
Sijakuelewa vizuri.
Ningetaka kujua licha ya urafiki wenu, labda pengine tungetaka kujua kwa jamii ambapo ilikuwa inawazunguka hapo pembeni, licha ya urafiki wenu alikuwa anaishi vipi na ndugu zingine hapo?
Alikuwa anaishi nao vizuri tu.
Alikuwa anaishi nao vizuri. Tungetaka kujua labda ni kitu gani ambacho kimemsibu mpaka akakumbwa na mauti.
Sijui nielezee aje. Kwa maana imetokea tu kama ghafla ya kufariki.
Kufariki. Labda pengine watu wangetaka kujua ni siku gani ambapo alikumbwa na mauti. Na mpaka sasa hivi mpaka leo tumeenda malaloni.
Ilikuwa siku ya 5 kama sijakosea.
Siku ya 5. Habari ilikuja mida saa ngapi?
Mida saa 2 usiku.
Mida saa 2 usiku. Poleni sana. Na mpaka kwa sasa hivi ambapo tunaenda malaloni, unajifeel vipi kuona kwamba mtu wako karibu ameenda?
Yaani sijaamini. Ila ndio hivyo imeshatokea.
Ni vitu gani ambavyo uliwaga kujifunza kwake na ambavyo unakwenda kuishi navyo ili uishi na watu vizuri?
Ni vitu vya mingi, so siwezi ongea. Inaweza kuwa siri kwangu.
Asante sana dada. Habari sasa dada?
Salama.
Uko poa? Poleni kwanza na msiba.
Tumeshapoa.
Nataka kujua marehemu alikuwa nani kwako?
Ni kama dada tu.
Kama dada. Ni vitu gani ambavyo mlikuwa mkikaa chini mnashauriana?
Mambo mengi.
Mambo mengi. Katika mambo mengi ambapo mliwahi kushauriana, labda kuna vitu ambavyo vilitiki na kuna vingine ambavyo mliwahi kupanga mpaka sasa hivi hamkutimiza.
Ni vingi zaidi sana vilitiki.
Vingi vilitiki. Sasa hivi ametuacha.
Yeah.
Ningetaka kujua kwanza habari ya msiba ulipokea vipi? Ama wanakijiji walipokea vipi?
Vibaya sana.
Walipokea vibaya sana. Labda pengine tungetaka kutupatie ile kidogo ambapo labda pengine ya magonjwa ambapo anaweza kuwa amempelekea mauti.
Magonjwa, mimi sijui magonjwa, ila anachokijua alikufa tu, alifanya kuzaa mtoto wake. Sijui kama alipungukiwa na damu sana nini nini, na ndio kile kilichukua uhai wake.
Kabisa. Marehemu alikuwa ni mama wa watoto wangapi?
Wanne.
Watoto wanne. Marehemu amefahamika kwa jina gani vile?
Mama Angel.
Mama Angel. Ndio jina ambapo alikuwa amefahamika nalo mtaani. Kabisa sana. Neno moja kwa mafanza ambapo wanakuangalia sasa hivi na wale ambapo hawajapata habari hii hapa.
Neno moja.
Yeah. Katika mwezi huu hapa tumeona vijana wanatoweka sana. Labda pengine kitu hiki kinakupa picha gani huko mbele?
Naogopa. Naogopa, yani natakiwa tumjue tu Mwenyezi Mungu basi, hakuna ujanja mwingine.
Hakuna ujanja mwingine. Huu unaweza kuwa kama ushauri kwako kwa vijana au sio?
Tumjue Mwenyezi Mungu. Tuache lelelele.
Labda kwa kijiji kwa sasa hivi wanakijiji wapo kwenye hali gani, tukitaka kujua kufuatana na jinsi ambavyo walivyoishi na mama huyo hapa ambapo ametuacha?
Huzuni sana.
Huzuni sana. Kabisa. Katika kijiji mama alikuwa amesimama kama nani?
Kama mshauri mkubwa tu.
Mshauri mkubwa. Nyuma na ushauri kuna maisha mengine ambapo alikuwa akiyafanya?
Maisha mengine? Kuna maisha mengine mimi siwezi nikajua kiundani sana. Maana mimi ni wa ode ni wa mkaa. Sasa maisha yake mengine siwezi nikajua kiundani sana sana.
Asante sana. Bana, niseme kwamba asante kwa kufuatilia kipindi changu mwanzo mwisho. Niseme kwamba kwa kile kidogo ambapo madada wametupatia tunaweza tukaishi nacho. Ilikuwa ni JPS TV online, kwa pamoja tukupashe. Kwenye mic nilikuwa mimi Kudra naongea, nyuma kamera kipo Kevin, ukimwita Soweto hujakosea. Ciao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.